E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. E bwana, kile kighorofa chetu kile cha gharama nafuu, nadhani sasa hivi mshaona tumemaliza stage zote na tushapiga boksi, ndio tunamalizia, tunafanya final touch za boksi. Lakini pia kwenye swala zima la setup ya nguzo tulishamalizana nazo muda mrefu, kwa maana ya hizi column. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa mchongo leo tunamalizana nao kwenye swala zima la box. Sasa maelekezo ni kwamba kwanza nimesema huku juu kipande hiki ya kipande tofali, kipande hiki kitakuwa ni sehemu ya kubalizi. Ni sasa hivi mambo yamebadilika kidogo, hii inakuwa ni open sitting room. Hii inakuwa ni open sitting room ambayo itakayokuwa ni open sitting room ya juu. Yaani umeona chumba hiki hapa, mlango ule pale, hii bomba zinatoka hizi. Kwa hiyo hizi bomba zinaishia hapa. Kwa hiyo pale utaweka kioo kwa ajili ya kuprotect mtu asije akadondoka. Kwa hiyo kuanzia hapa kuja huku kote panakuwa pako wazi, kwa sababu hii tunaenda kuunganisha. Umeona hii? Tunaenda kuunganisha, ndio maana unaona hizi tulitolea starter mwanzoni kabisa tulivyokuwa tunajenga hichi kidude. Lengo na dhumuni ilikuwa ni target na plan kuja kuiunga. Kwa hiyo mtu atakuwa akitoka pale moja kwa moja anakuja huku, anakuja kupunga upepo, ambapo huku kumekuwa kupana zaidi. Tumeweza kupatanua mpaka kule. Kwa hiyo huku kote kutakuwa ni sehemu ya hiki kidude cha juu mpaka kule ukutani. Kwa hiyo slabu yetu itamwagwa mpaka kule. Kwa hiyo hapa mtu atakuwa anajimwaga kote hapa. Itakuwa ni sehemu ya hii open sitting room. Alafu huku pembeni tutaweka ukingo wa tofali kama kozi tatu kozi nne, yani level ya kiuno. Umeona bwana, ili kuprotect pia mtu asije akadondoka. Lakini kwa sehemu hii hapa chini hapo ni choo. Chini kuna choo kwenye hichi kieneo hiki hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya kwenye bimu hii hapa, kwenye hii bimu hii hapa tutaotesha ukuta. Kwenye hii bimu hapa tutaotesha ukuta ambao utakaokuwa ni mrefu. Alafu tutapata sehemu ya kuweka kufunga flat. Kwa hapa tutafunga flat yetu kwa maana ya TV flat. Lengo la huu ukuta utakuwa unatumika mara mbili. Kwanza tutapata ukuta wa flat, alafu tutaitengenezea pagola. Yaani mfano wa hiki kidude unaweza ukaenda kwenye akaunti ya Mwijaku ya Instagram, unaweza ukaona nyumba yake namna ambavyo alivyofanya setup ya kupata open sitting room ya juu. Alafu kieneo hiki tukishaweka ukuta kwa nyuma yake ambapo ni hapa sasa kutakaa tanki za lita 1000 moja mbili kwa ajili ya huduma ya chini, lakini kwa ajili ya huduma ya watu wengine pia. Kwa hiyo ukiwa huku sasa, ukiwa kule, haya matanki ya hapa uwezi, ya huku huwezi kuyaona. Unaona ukuta wa TV ambao tutaufanyia decoration nzuri. Alafu kisehemu hiki hapa tutaotesha ngazi ya chuma ya kushuka. Hapa tutaotesha ngazi ya chuma ya kushuka kana kwamba una mgeni wake, umeona bwana, hawezi kupita chumbani kwa sababu hiki ni chumba kinajitegemea. Ni chumba na choo. Kwa hiyo hawezi kupita hapa, mgeni wake atakuwa anapita pa huku, anazunguka, anakuja kutokea hapa, anapanda juu kama wana story, wana mikutano, wana nini. Lakini pia ni sehemu ambayo unaweza ukafanya vishughuli vya hapa na pale, mtoto anafanya birthday na nini, shughuli za wamama hizi. Unamaliza, una vikao vyako, jioni mnakaa hapa mnapiga story zenu. Umeona bwana, lakini Father House mwenyewe anakuwa anatokea pale moja kwa moja. Wageni wanakuwa wanapitia huku chini huko, wapangaji wanaendelea kufanya mambo yao kama kawaida. Lakini huku maana yake atapanda mtu ambaye anahusika na Father House, na aji mtu from nowhere, anakuja mtu kwa appointment, kwa sababu hii ni sehemu ya sitting room, ila inakuwa ni open sitting room. Nadhani hapo mmenielewa vizuri. Yaani nyumba inaenda kuwa nyumba fulani ya kishua sana. Imejengwa kwa mdogo mdogo, kwa kuungwa unga, lakini ilijengwa kwa ramani, kwa plan. Na plani zote kwa sababu zinatoka kichwani, lakini mtu ambaye anayejenga hapa pia ni mtu wa kazi. Kwa hiyo mipango yote iko kichwani. Ye mwenyewe hajajicholea ramani hapa, ila mipango yote ipo kichwani. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Umeona, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini ramani yake ipo kichwani kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kazi vile vile. Mimi sitaki kuwasanua. Mnaojua mnajua, msiojua endeleeni kutokujua. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.